Kwanza kama ulivyotanguliza, dini yetu ina nguzo, na katika hizo nguzo kutimiza hija kwa wale ambayo wana uwezo, na huo uwezo unakuwa wa kifedha na wa kiafya, sawa.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Kiafya. Ndio.
Lakini kuna uwezo mwingine unaongezwa wa kisiasa, umeona, wa kupata usafiri.
Aha. Naam.
Inawezekana mtu ana uwezo wa kiafya na fedha anazo, lakini kashindwa kufika, au kuna kitu kimemzuia fulani, kitu fulani.
Aha. Ndio.
Lakini tukija katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kasema wa atimmu lhajja lillah.
Wal umrata lillah. Naam.
Kwa hivyo Muislamu ambayo anaweza, ana uwezo wa kutimiza hija, anatakiwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala atimize ilaihi sabila.
Man istata'a ilayhi sabila. Naam.
Na kadhalika kuna hadithi ambayo baadhi ya ulama wameiweka katika hadithi hasanun, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote ataukufa bila kuhiji na alikuwa ana uwezo wa kuhiji, basi afe Myahudi au Mkristo.
Allahumma salli. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Labda uirudie tena Sheikh wetu mpendwa hadithi hii.
Yoyote alikuwa na uwezo wa hija na kafa bila kuenda hija, basi afe Kiyahudi au Kikristo anavyotaka.
Aha. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Kwa sababu lilasaf, kwa masikitiko, unakuta leo watu wanajisifu, nimeenda Amerika, nimeenda Swisra, nimeenda wapi wapi, hakuna nchi hakuitembelea, kaenda utalii sehemu nyingi, lakini hija kaiweka kitu cha mwisho katika yani ratiba zake katika
Hakuna nchi sijui hainijui. Naam. Unakuta passport yake imechafuka kwa mastamp ya dunia nzima.
na sio hivyo, wengine wanafikiri kuwa nikiandika katika usia basi nimesha yani timiza.
Aha.
Yani yeye kwa afya yake na nguvu zake hakutaka, anakuja kuwapa jukumu wale waliokuwa baada yake ili watoe katika fedha aliyoziwacha, yani niendeeni hija.
La ilaha. Baada yake. Naam.
Hao baadhi yao bado, hao tunasema bado wapo alhamdulillah, lakini je, inakubalika na hali yeye alikuwa na uwezo na kasafiri huku na huku?
Naam. Allahu akbar.
Hapo mashekhe wengi wanasema haikubaliwi mbele Allah subhanahu wa ta'ala.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Kwa hivyo hii ni wito wa kusema kuwa unaweza kwenda hija, tia nia, chukua sababu za kwenda hija. Ukiwa umeshindwa kwa sababu za kukuzidi wewe nguvu, basi mbele Allah subhanahu wa ta'ala wewe una udhri.
Na sababu za kuzidi nguvu huenda labda ikawa ni maradhi, vita, mambo ya siasa na mengineyo yamekuzuia, basi hapo kullu yuta biniyatihi.
Yote tuliyosema yote. Naam, naam, naam.
Naam, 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 naam.
Kwa hivyo umuhimu wa hija, hata ukitizama yani hija, subhanallah alazim, alivyoamirishwa Saidina Ibrahim atangaze waadhin fi nnasi bilhaji, akashangaa, ya Allah, mi nitasimama kwenye jabali hamna mtu yoyote, nitangaze haji, nani atansikia?
Bilhaji.
Ikamwijia amri, wewe ni kazi yako kutangaza, sisi kazi yetu kufikisha.
Kufikish. Allahu akbar.
Sawa?
Allahu akbar.
Kwa hivyo mtu yoyote atoitikia hija ni maana yake kaitikia wito uliofanywa na nani? Na Saidina Ibrahim.
Allah, Nabii Ibrahim.
Aliisha usikia kwa nafsi yake, kwa roho yake, kabla kuzaliwa hata kwa miaka 5000.
Allahu akbar, Allah.
Aliyomfikishia nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam.
Bali moja katika wito wa Mwenyezi Mungu kufikisha ile sauti ya Nabii Ibrahim ni kipindi hichi.
Naam.
Ni hichi kipindi sasa hivi tunafikisha wito wa Nabii Ibrahim alayhi salam.
Ndio, na ndio maana tumekuwa kidogo wakali kusema umuhimu wa hija.
Aha. Allahu akbar.
Watu wengine wanachukulia hija ni kama kitu nikiwa tuna nafasi.
Naam.
La, je, unaweza ukasema nitasali nikiwa na nafasi, au nitafunga nikitaka, au nitatoa zaka nikipendezewa?
Naam. Naam. La, hapana, hapana.
No. Kwa hivyo maana yake hija kadhalika sio kitu cha kusema mimi yani nikipata nafasi. Haya, takupa mfano. Nchi za Kiafrika mara nyingi wanapewa idadi ya mahujaji, sawa?
Ndio.
Na idadi ya mahujaji hawa mara nyingi watu wanaoenda hija toka Afrika wanakuwa hawakuitimiza ile namba, idadi. Lakini kama tuseme hapa Omani, Tunapewa 8,000 na watu wanaojiandikisha ni 20,000 na kitu.
Ndio. Allahu akbar.
Sawa. Sasa yule aliyojiandikisha ana uwezo wa kwenda, lakini kazuilika kwenda kwa sababu hakupata ile nafasi, hakuchaguliwa.
Hakuchaguliwa. Na
Hapo akifa yeye maadhur amama Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar, Allah.
Lakini yule ambayo hakujiandikisha kabisa, wala haipo kabisa katika ratiba yake, huyo akisimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, inanijia aya ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm,
La ilaha illa Allah.
msilete hoja yoyote. Na masikitiko mengine anakuambia ya Sheikh Rashid, kuna mtu anakuwa kapata nafasi lakini anasema mimi ikiwa fulani haendi basi mi siendi.
Tafadhali Sheikh. Aha. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Umeona? Mpaka wengine tunaambia hii hija unaifanya ajili ya fulani au unaenda ajili kutimiza faridha, nguzo katika nguzo za dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Nguzo katika nguzo. Naam. Ndiyo.
Kwa hivyo kadhalika hii ni onyo kwa wale ambao watachezea nafasi watazipata, na atasema mi siendi ajili fulani.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.